Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu wa Kiislamu, tuko mwisho na darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunaanza darsa muhimu kabisa ambayo kuwa inahusiana na zakatu alfitri. Zakatul fitri au kwa jina jingine inaitwa zakatul abdan. Inaitwa zakatul fitri au inaitwa zakatu al-abdan. Nayo ni zaka ambayo kuwa anaitoa mtu kutokana na nafsi yake mwenyewe na wale ambao kuwa wanamlazimu kuwalisha kwa sababu ya kufungua kutokana na mwezi wa Ramadhan. Hiyo ndo zakatu alfitri kama walivyoelezea wanawachuoni wenye ilmu. Hikma ya zakatul fitri, masala ni mingi kwa kweli katika zakatul fitri na hatuwezi kuyazungumza yote. Kwa hiyo tunazochukua vile vipengele muhimu ili kukufikishia ndugu Muislamu. Hikma yake inajulikana ni kwanza ni kujisafisha mtu ye mwenyewe tayari, lakini pia ni rifq, upole, yani kuwafanyia upole mafakiri kwa kuwatosheleza kutokana na kuomba katika siku ile tukufu, siku ya zawadi, siku ya Eid, na kuingiza furaha katika nyoyo zao katika siku ambayo kuwa Waislamu wanafurahikia kwa Eid na wanafurahikia kwa kumaliza mwezi wao mtukufu wa Ramadhan. Hii ni hikma ya zakatu alfitri. Ama hukumu ya zakatu alfitri, wanawachuoni wamekhtalifiana katika kauli mbili. Kuna kauli kwamba ni sunna muakkada, yani ni sunna iliyotiliwa nguvu, na kuna kauli kwamba ni wajib, yani kwamba zakatul fitri ni wajiba, na ndiyo kauli yenye kutegemewa hiyo, na ndiyo kauli ambayo kuwa inatolewa fatwa kwamba zakatul fitri ni katika zaka ya lazima kwa Muislamu. Swali limekuja hapa, ameulizwa shekhe, je, kumekuja riwaya yoyote ambayo kuwa inajuilisha au kumekuja jambo lolote ambalo kuwa linajuilisha kwamba mtu aliyefunga funga yake haitokubalika isipokuwa atakapotekeleza zaka ya fitri? Jawabu likaja, zimekuja baadhi ya riwaya, lakini riwaya wenyewe zinahitajia kidogo kuangaliwa tayari, kwa maana hazina uthibitisho wa kusihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema zinahitaji kuangaliwa tayari, kwamba funga ya Ramadhani inatundikwa na zakat fitri tayari. Kisha akasema walakin dhalika yahtaju ila ziyadatu taamul, lakini riwaya hizo zinahitajiwa kuzingatiwa zaidi. Lakini vovote itakavyokuwa, ikawa zimethibiti au hazijathibiti, fa inna fardhiyata zakati, ulazima wa zaka na ufardhi wake, dallat alayhi sunnatu nabawiyya, imekuja kujulisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hatakikani yoyote kufanya mapungufu ya aina yoyote kabisa juu ya swala zima la zakat alfitri. Ama wale ambao kwa wanalazimika kutoa hii zaka ya fitri, tayari inalazim zakatul fitri katika haki ya kila Muislamu, katika haki ya kila Muislamu, akiwa ni mdogo au mkubwa, akiwa ni mwanamme au ni mwanamke, akiwa ni huru, yani ni mtu aliye huru au ni mtu ambaye ni mtumwa. Kwa hadithi iliyotangulia ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuwekea njia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya zakatul fitri ala alhurri, kwa mtu aliye hur na mtu aliye mtumwa na aliye mwanamme na aliye mwanamke na aliye mdogo na aliye mkubwa. Anayetoa mtu kutokana na nafsi yake mwenyewe na kutokana na mtumwa wake, na kila ambaye kuwa kwake yeye ni lazima kumlisha, kama wazazi wake, watoto wake, ikiwa ni lazima kuwalisha, bado ni wadogo ama wazazi wake hawana uwezo, wanamtegemea yeye, basi atawatolea yeye zakatul fitri. Ama wakiwa wanajitosheleza wao wenye wao tayari, Basi hapo haitomlazimikia yeye kuwatolea zaka isipokuwa akifanya sadaka. Akifanya sadaka hakuna tatizo. Na Sheikh Said al-Kanubi anasema kwamba as-sahihu anna kulla ahadi, kwamba kila mmoja yukhriju an nafsihi, atoe zaka kwa nafsi yake, isipokuwa mtumwa tu na watoto wadogo, inkanu ghaira wajidina laha, ikiwa hawana uwezo wa kujitolea wao wenyewe wao. Hapa kuna masala ya khilafu kidogo, wamekhtalifiana wanachuoni juu ya mke. Je, mke atolewe zaka na mume wake au ajitolee zaka yeye mwenyewe? Ipo kauli kwamba ala zaujiha, mumewe amtolee zaka, na hii ndio kauli sahihi kwa Sheikh Ahmed Al-Khalili. Isipokuwa Sheikh Said Al-Kanubi ameona kwamba mke atatoa zaka kwa nafsi yake yeye mwenyewe ikiwa ana uwezo na ana mali tayari, pamoja na kukubaliana kwao kwamba mume ikiwa atamtolea mke wake basi wajibu ule kwa mke utaondoka. Tumefahamiana vizuri, lakini kuna tambihi ndogo. Yoyote ambaye kuwa anataka kumtolea zaka mwingine ambaye kuwa halazimiki yeye kumlisha huyo, kama ndugu zake, watoto wake ambao kwa shabaligh tayari, basi hakuna budi ampe habari kabla hajaitoa ile zaka, ili yule anayetaka kutolewa zaka aweke nia kwamba sasa anatolewa zaka kwa ajili yake yeye, kwamba ile zaka inayotolewa ni kwa nafsi yake. Na kama hakumwambia akatoa tu na hakumwambia, au amekuja kumwambia baada ya ile zaka kuitoa kwa wanaostahiki, basi lam tujzi sahibaha, zaka hiyo haitomtosheleza yule aliyetolewa na itamwajibikia kutolewa mara nyingine. Kwa hiyo tunaona hapa sharti kwamba ukitaka kumtolea mtu zaka ni lazima umwambie kabla hujamtolea, ikiwa wale yule unayetaka kumtolea hakulazimu wewe kumlisha, kama ndugu zako na watoto wako ambao kwa shabaleghe, ambao kuwa wana maisha yao. Swali, je, bosi wa nyumba anaweza kuwatolea zaka wafanyakazi wake tayari walio Waislamu ambao kwa wamo ndani ya nyumba yake? Jawabu ni kwamba la, haiwajibiki kwa bosi wa nyumba kuwatolea zaka wafanyakazi wake, la tajib, haimwajibiki. Liannama, kwa sababu yajibu ala linsani, namwajibikia mtu an yukhrija anil abdi, amtolee zaka mtumwa wake. Na huyu mfanyakazi wa nyumbani sio mtumwa ambaye kwa amemilikiwa, isipokuwa yeye anafanya kazi kwa kulipwa, ana mshahara wake analipwa. Kwa hivyo kutokana analipwa, basi hakuna haja ya bosi wa nyumba kumtolea zaka mfanyakazi wake wa ndani ya nyumba. Kwa hivyo kutokana na zaka hii inawajibika kwa ajili ya mtu yeye mwenyewe, kwa kiwiliwili chake yeye mwenyewe, kama inavyoitwa kwamba ni zakatul abdan, sio zaka ya mali. Elewa kwamba zaka hii itawajib hata kwa fakiri ikiwa anapata kiwango cha kutoa zaka pamoja na cha kumtosheleza yeye mwenyewe na wale ambao kuwa anawalisha, akamiliki chakula cha siku ile na kikazidi. Kwa hivyo kile kitakachozidi atakitolea zaka. Hii kwa kauli sahihi kwa Sheikh Said al-Kanubi. Na ipo kauli kwamba awe anamiliki chakula cha mwezi mzima tayari, na hii ni kauli ya kati na kati kama alivyotaja kauli hiyo Sheikh Ahmed Al-Khalili. Kwa hivyo kuna kauli mbili kwa fakiri. Kuna kauli kwamba ikiwa anamiliki chakula cha siku ile tu na kikazidi chengine akitolee zaka, na kuna kauli mpaka awe anamiliki chakula cha mwezi mzima, na hii ni kauli ya kati na kati. Kwa hivyo akifanyia kazi kauli yoyote, insha Allah atakuwa ameshika sehemu madhubuti. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na tujalie kuyafanya kazi tunayoyajua. Wallahu a'lam.